Fresh Tuesday kupitia SamMisago TV, Mr. Storyteller, I go by the name Rama. Kama hauja subscribe YouTube channel yetu, go and subscribe nako kugusa button nyekundu yenye neno subscribe. Lakini pia pembeni hapo kuna alama ya kengele, so iguse kwa ajili ya kuweka notification on, utakuwa umetisha sana. Behind the camera mwanangu faida kabisa anaitwa Mkogowise Mkogoti. Bana, story kubwa kwa siku nzima leo ni pamoja na mkali wa hizi kazi anaitwa Country Boy kutufahamisha kupitia kurasa yake wa Instagram kwamba project zake tatu ambazo tulizisubiri kwa muda mrefu ziko tayari na muda wowote kuanzia hivi sasa anaweza akazidropisha na ukaweza kusikiliza muziki mzuri pia na kutazama. Ushasoma. Na nikukumbushe tu mara ya mwisho Country Boy kuachia kazi ilikuwa ni The Father EP ambayo ilikuwa ina zaidi ya ngoma 5, kwa maana ilikuwa na ngoma 7 hivi. Umeona, na mule ndani kulikuwa kuna ngoma ambazo amewashirikisha tofauti tofauti akiwemo Skales kutoka Nigeria, lakini pia bosi wake kutoka pale Konde Gang anaitwa Harmonize, na track ilikuwa kali sana na iliweza kumpushi pushi kinamna fulani hivi. Ushansoma. Sasa Country Boy kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti picha ya marehemu Bi Kidude, mtu ambaye ameacha legacy kubwa sana kwenye game ya muziki. Ushansoma. Na by the way, kwenye hii picha Bi Kidude amelala fulani hivi, pozi kubwa sana, na huku ameweka sigara mdomoni na kuambatanisha na caption ambayo inasomeka: sijui iwe cover album yangu mwaka huu, hivi ndivyo najisikia baada ya kusikiliza my 3 next project nazowadondoshea mwaka 2021. Nimekuwa shabiki wa mimi kwa mara ya kwanza, I say The Father, oh my god, I'm so high right now. Ushansoma. Na kwenye comments kuna comments nyingi sana. Kuna comments ya Harmonize ambaye alipita na kucomment kwa kuandika let's go. By the way, Country Wizzy akaja ku reply comment ile kwa kuandika brother fee, yes, vitu kama hivi hapo ushansoma. Lakini pia akaja Lamata akaja kucomment pale fire fire, lakini pia Boss Jembe alipita na comment fire fire. Country Wizzy akaja kucomment kwa kuandika bosi, you know what I mean, ni vibe juu ya vibe. Lakini pia Belle 9, Belle 9 kutoka mji Kasoro bahari kule Morogoro alipita na comment kwa kuandika album cover yangu umeleta huku tena. Hey, Country Wizzy akaja ku reply comment ile kwa kuandika da, by the way, I mean Belle 9 anadai kwamba ni album cover yake hii picha ya marehemu Bi Kidude ambayo Country Wizzy ameiposti hapa. By the way, kuna comments nyingi sana, zaidi ya comments 300. Kila mmoja amekuja amecomment lile ambalo analifeel. Nimekusogezea hizi kupitia SamMisago TV. Yeah, unatamani ni nani na nani wawepo kwenye project hizo tatu za Country Boy? Umeona, by the way, kibongo bongo tuna mastaa wengi wakubwa na wanafanya vizuri, lakini pia nje kuna mastaa wengi wakubwa zaidi na wanafanya vizuri. Unatamani nani na nani wawepo kwenye hizi project tatu za Country Wizzy? Ni dropishie hapo, then mitipita nayo. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, tembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii kwa maana Instagram, Facebook pamoja na Twitter @SamMisago. Behind the MS Mr. Storyteller, I go by the name Rama. Enjoy.